Uwepo wa Ziwa Victoria una manufaa mengi, si tu kwa ajili ya maji kwa matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya nyumbani, si tu kwa ajili ya matumizi ya uvuvi wa mazao kama dagaa, samaki na kadhalika, lakini pia uwepo wa Ziwa Victoria umekuwa ukichangia katika shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo. Kubwa zaidi, uwepo wa ziwa hili umekuwa ukisaidia sana katika swala zima la utalii. Wapo wageni mbalimbali wamekuwa wakifika nchini Tanzania na hasa ukanda huu wa Ziwa Victoria kwa ajili ya kutalii na kujionea uzuri wa ziwa hili. Naitwa JB Pazo, unaitazama BMG Online TV. Leo niko mwalo wa Mwabulugu, Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu. Hapa kuna utalii unaendelea. Timu ambayo unaitazama hivi sasa ni timu kutoka nchini Taiwan, lakini pia kuna timu kutoka USA, inamaanisha Marekani. Hawa ni wale ambao wanakutanishwa kwa pamoja na shirika la Savers International ambalo limekuwa likikutanisha marafiki mbalimbali kwa ajili ya kufanya utalii huku wakiimarisha urafiki lakini pia na kuimarisha amani duniani. Mwaka 2024 Savers International inaadhimisha miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Sasa kuna wageni 15 wamefika hapa nchini Tanzania na wamepokelewa na mwenyeji wao David Kabambo ambaye ni mwakilishi wa Savers International. So kuna Savers Tanzania na David Kabambo ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Peace for Conservation amekuwa ni mwenyeji wao. Na Peace for Conservation imekuwa ni shirika ambalo linatoa elimu ya uhifadhi lakini kusaidia masuala mbalimbali ya uhifadhi bila kusahau katika swala zima la kukabiliana na ujangili nchini Tanzania. Sasa leo wako hapa Lamadi ambapo shirika limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ulinzi wa wanyamapori kama tembo kuhakikisha kwamba hawauawi na majangili, lakini pia mradi kama wa Lamadi Wash umekuwa ni mradi mzuri sana katika shule za msingi na sekondari ambapo shirika limekuwa likisaidia kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike wanapata mazingira mazuri kwa ajili ya swala zima la kujistiri hasa wanapokuwa katika kipindi cha hedhi. Lakini pia kitu kingine, shirika limekuwa likitoa elimu ya ujangili kupitia michezo na lilianzisha mashindano mbalimbali ya vijana pamoja, vijana wa kike na vijana wa kiume kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kupitia michezo kukabiliana na masuala ya ujangili. Sasa hii leo kinachofanyika hapa ni utalii katika Ziwa Victoria. Tunavyoona hapa ni utalii wa mitumbwi, watalii wanafanya utalii huu katika Ziwa Victoria. So hii yote ni fursa ambayo tunaweza tukaipata kupitia Ziwa Victoria. Kwa hivyo kama ambavyo unaona vijana kutoka hapa Lamadi wananufaika kwa sababu wageni wanapokuja hapo unapata fursa ya kukodisha mitumbwi. Kama hapa hivi sasa mitumbwi mitano imeweza kukodishwa kupitia Savers International ambao wamefika hapa nchini Tanzania. Wana program ambayo wao wanaita kwamba ni Peace School Safaris, kwa sababu wanasema wanapokuwa wakisafiri na kufanya utalii katika nchi mbalimbali pia wanahamasisha masuala ya amani na utulivu. Shirika hili lilianzishwa mwaka 1949. Lengo ni kuhamasisha amani duniani. Kwa hivyo mwaka huu linafikisha miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Tanzania tumekuwa na bahati kwa sababu kuna uwakilishi wa Savers International na tunaye Mr. David Kabambo. Huyu unayemuona hapo ndiye David Kabambo, na leo ana hosti wageni 15 kutoka Taiwan pamoja na Marekani. Tunaambiwa Taiwan imekuwa na wageni wengi zaidi kwa sababu imeleta wageni 13 nchini Tanzania kwa mara ya kwanza. Ni idadi kubwa sana ambayo imeweza kufika hapa Tanzania, lakini wageni wawili ni kutoka Marekani. Kwa hivyo hii yote ni kusherehekea miaka 75 ya Savers International tangu kuanzishwa kwake. Sasa tunaona namna ambavyo pia sisi Tanzania tunanufaika kutokana na hilo. Kama ambavyo unaona hawa ndio wageni ambao wameweza kufika hii leo Tanzania.
Nasi BMG Online TV tunakuletea updates hizi ili uweze kuona namna gani ambavyo Tanzania tunanufaika kupitia rasilimali mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia ikiwemo Ziwa Victoria. Endelea kuambatana nami katika utalii huu uweze kujionea. Kama na wewe uko Tanzania, usibaki nyuma. Ziwa Victoria ni fursa. Unaweza pia na wewe unakuja na familia yako, unakodi mtumbwi, unafurahia uwepo wa ziwa hili kwa maana ya Ziwa Victoria.
Sogea sogea tuwakebia hapo upite mtoto mdogo.
Yes, naitwa GB Puzzle, BMG Online TV nikikuletea updates hizi hii leo, ambapo nashukuru sana shirika la Peace for Conservation ambao kupitia program ya ambao wanashirikiana na shirika la Save Us International, basi wakasema GB Puzzle BMG Online TV njoo uweke kumbukumbu hii, watu mbalimbali duniani waweze kuona hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Nikukumbushe tu ya kwamba ni miaka 75 tangu kuanzishwa kwa shirika la Save Us International. Sasa kama ambavyo nimekuambia, Save Us International wamekuwa na programu ya kuhamasisha amani duniani. Ni shirika ambalo limetengeneza jukwaa la kukutanisha watu mbalimbali duniani kwa ajili ya kufanya utalii, kuimarisha mahusiano, huku wakichangamana pamoja, na kupitia hilo basi wanakuwa marafiki na wanahamasisha amani. Fikiria hapa kuna Wataiwani, kuna Wamarekani, kuna Watanzania. Kwa pamoja tunasema hao wamekuwa marafiki na wamekutanishwa kwa pamoja na kufanya utalii katika Ziwa Victoria.
Bana huku naona tete.
Na mnapokuwa pamoja kama hivi, ni dhahiri shairi kwamba hapo ndipo mnaweza kuimarisha amani duniani. Shirika la Save Us International linatambuliwa na Umoja wa Mataifa kama miongoni mwa shirika ama miongoni mwa mashirika ambayo yamekuwa na mchango mkubwa duniani katika kuhamasisha amani.
Bana kuja huku matete huku. Bana huku. Tuangalie mashine tete zipo hapo.
Sasa tunapozungumzia swala la amani, Tanzania imekuwa ni kinara.
Na matete chini hapo. Nyanyua juu.
Tanzania imekuwa kinara katika masuala ya amani.
Afupi.
Imekuwa ni muunganishi kinara kabisa katika mataifa mbalimbali katika swala zima la usuluhishi wa migogoro mbalimbali, kuhamasisha amani katika mataifa mbalimbali.
Hey. Bana juu. Bana huku.
Kwa hivyo usishangae kuona wageni wakifika Tanzania kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali hasa yanayohusiana na amani.
Na mitego huku. Kuna mitego wewe bana huku. Kuna mitego chini huku.
Yes, miaka 75 ya Save Us International.
Bana huku mitego hiyo huku.
Leo tuko katika mwalo wa Mwabulugu hapa Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu.
Na hatuna kitu. Nyanyua mashine, nyanyua mashine. Shuka lelo. Nashuka nyankondo. Tanzania yetu. Ni Afrika yetu. Ni Kenya na Uganda. Hakuna matata. Manyara yetu. Serengeti yetu. Hakuna matata. Ni watu bora. Opili nyankondo. Kuna jambo jambo lelo. Na jambo jambo bwana. Ya Marekani. Nzuri sana.